Ni mambo gani ambaye mimi na wewe tuweza kufanya Ramadhani hii ili tusamehewe madhambi? Ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi atatusamehe madhambi zetu. Ndio maana ameleta Ramadhani ili tusamehewe. Ndio maana amefungua milango ya Janna. Ndio maana milango ya moto imefungwa. Ndio maana mashetani wamefungwa. Yote ni fursa ya kumrudia Allah na kusamehewa madhambi. Allah hataki tuingie motoni. Allah hamu yake ni mimi na wewe tuingie Janna. Na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba tukiwa na imani na amalan salih atatusamehe. Mwenyezi Mungu asema, wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun 'adhim. Allah amesema nimewaahidi waumini, mimi na wewe, ambao wamefanya amali nzuri, si Ramadhani peke yake, kando na Ramadhani, wa amilu salihat lahum maghfirah, ya kwamba mimi nitawasamehe, wa ajrun adhim, nitawalipa. Na katika njia ya kusamehewa Ramadhani, nukta ya kwanza ni kufunga Ramadhani kisawasawa. Kuifunga katika hizi siku ambazo Mwenyezi Mungu amezichagua, ayyama ma'dudat, siku chache. Qala sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yeyote kati yenu ambaye atakayefunga Ramadhan kwa nia hizi mbili, imanan, kwamba mimi nina imani kwamba ni amri kutoka Allah ameniambia nifunge, kutiba alaikumus siyam, nafunga because Allah amesema, wahtisaba, nimeacha raha zangu na chakula na kinywaji kwa sababu ya kumridhisha Allah, kwa hivyo Allah atanilipa kwa mhanga niliyotolea, kwa sacrifice niliyofanya. Imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Njia ya kwanza ni kufunga Ramadhani hii kwa nia hizi mbili. Asubuhi ukila daku, jiulize, leo mimi nafunga kwa sababu gani? Nataka nini kutoka Allah? What is my intention? Nafunga because Allah amesema, na nafunga sababu nataka nipate thawabu kutoka Allah, sitaki malipo kutoka mtu. Sababu ya pili ya kusamehewa madhambi ni kuswali usiku wa Ramadhani. Usiku umeshiba, umekula futari, watu wanaswali, njoo na wewe pia uswali ili upate kusamehewa madhambi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man qama Ramadhan imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakayeswali usiku wa Ramadhan na nia yake ni kwamba mimi naswali kwa sababu Allah amesema mimi ni swali, ni amri kutoka Allah, naswali ihtisaban, kwa sababu nataka ujra na malipo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, nimeshiba, nimechoka. Naam, mchana mzima nilikuwa kazini. Naam, nimekuja nyumbani na nasikia uvivu, nafsi inaniambia nikae, lakini nakuja kuswali usiku. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu Allah yuwapenda. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu Allah atanilipa. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu nimejaa madhambi, nataka nisamehewe. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amali ya pili ndo hiyo. Njia ya tatu ya kusamehewa madhambi katika Ramadhani hii ni kuitafuta Lailatul Qadr na kufanya ibada na kuswali katika Lailatul Qadr. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yeyote ambaye atakayewahi Lailatul Qadr, haijalishi amefanya nini kabla hapo, man qama, whoever, nani, whoever it may be, awe ni nani yeyote, Lailatul Qadr akasimama usiku huu imanan wahtisaba, awe amefanya kwa sababu Allah ndo amemwamrisha. Imanan ni amri kutoka Allah, wahtisaba, usiku wangu wote natafuta Lailatul Qadri 10 ya mwisho ya Ramadhani usiku, Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote aliyofanya kabla hapo Mwenyezi Mungu atamsamehe. Ikhwani fillah, Ramadhani ni fursa si ya kusamehewa madhambi peke yake, yote uliyofanya before unafutiwa yote. Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Amali hizi tatu ukafanya kwa nia nzuri, kwa sababu Allah amesema, kwa sababu mimi natafuta ajr kutoka Allah, si kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya makhluq, kwa ajili ya al-Khaliq. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Everything you've done before Ramadan inafutwa. Katika mambo ambayo yatatusaidia sisi tusamehewe madhambi Ramadhani hii ni kuepukana na madhambi makubwa makubwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun ma bainahun idha ijtuniba al-kaba'ir. Swala mpaka swala, Ijumaa mpaka Ijumaa ukaswali, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine ukawai, yote yaliyokuwa baina Ramadhani hizi mbili unasamehewa, lakin shart mukaffiratu ma bainahun idha ijtuniba al-kaba'ir, ikiwa umeepukana na madhambi makubwa makubwa ni sababu ya kusamehewa. Na tuliwahi kutoa khutba juu ya madhambi makubwa. Amali ya tano tuweza kufanya Ramadhani hii ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, al-istighfar. Al-istighfar maanake hiya talabul maghfira, ni kuomba msamaha. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azungumza na mimi na wewe, asema wastaghfirullah inna Allaha ghafurun rahimun, juu yake niombeni msamaha nitawasamehe, na huruma na nyinyi bado nitawasamehe. Ikhwani fillah, katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema juu ya istighfar, kumwomba msamaha, asema jalla jalaluhu, ya ibna Adam, e mwanadamu, law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. E mwanadamu, ikiwa umenikosea na madhambi yako ni nyingi na umeona kwamba umevuka mipaka na unahisi ya kwamba madhambi yamefika anana sama, yani madhambi yako imejaza kuanzia ardhi mpaka mbingu, ikiweko madhambi yako rekodi yako yote inajaza, lakini na hiyo ndo hali yako. Thumma astaghfartani, ukaja kwangu ukasema ya Rabbi ighfirli, ya Rabbi nisamehe. Allah anakuambia ghafartu laka wala ubali, na kusamehea bila kujali madhambi yako ni nyingi namna gani. Maashara almuslimin, Allah yuko tayari kunisamehe na kukusamehe, na Allah haangalii madhambi yako ni nyingi kiwango gani. Na Ramadhani imekuja na Allah anakuambia ghafartu lak, nitakusamehe wala ubali, bila kujali madhambi yako iko nyingi namna gani. Amali nyingine ambayo itakuwa sababu ya mimi na wewe kusamehewa madhambi, ad-du'a ma'a raja'i al-ijaba, ni kumwomba Allah, kumwomba Allah na huku unaamini kwamba atanipatia. Qala Allah Mwenyezi Mungu asema, yabna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani, mimi nitadeal na wewe vile utakavyoniomba na expectation yako, matarajio yako kwangu ni nini. Matarajio yako ikiwa ni kubwa, basi ujue kwamba na mimi nitakupatia makubwa. Yabna Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Vile utakavyonitarajia, ukiona nitakusamehe, nitakusamehe kweli, na nitakusamehe ma kana minka, na chochote utakuwa umekifanya mimi nitakusamehe, wala ubali, bila kujali. Katika amali nyingine ambayo ni sababu ya kusamehewa madhambi katika Ramadhani na nje ya Ramadhani ni al-infaq fi sabilillahi fi sarrai wadh-dharra, ni kusaidia watu na kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa siri na dhahiri, sawaan watu wanaona ama hawaoni, madamu umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maghfira utapata. Mwenyezi Mungu asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu asema, kimbilieni msamaha wangu, muitafute msamaha wangu, na pepo yangu, janna yangu itafuteni, nimewaandalia almuttaqin. Na sifa ya kwanza Allah ametaja, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanaotoa kwa siri na dhahiri. Maashara almuslimin, hii maghfira tunaipata kwa kuwasaidia wasiojiweza. Katika njia nyingine ambayo tutaipata maghfira ya Mwenyezi Mungu, at-taubatan nasuh, ni kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kumrudia. Hii tauba ni ya kila mtu. Mwenyezi Mungu asema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Man arada alfalah fa'alayhi bitauba. Wataka kufaulu utaipata katika kuleta tauba. Ma maana tauba? At-taubatu hiya ar-rujuu ila Allah. Tauba ni kufanya U-turn. Ulikuwa ukienda katika njia ya sheitan, ukabadilisha njia ukamrudia Mwenyezi Mungu. Hii ndo maana tauba. Unapofanya hii U-turn, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, at-taimu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Ikiwa utamrudia Mwenyezi Mungu kabla mauti haijakufikia, ukasema leo tosha, mimi hapa nimefunga hisabu, mimi hapa ninamrudia Mwenyezi Mungu, basi ujue ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kaman la dhanba lah, yote uliyofanya kabla hapo ni kama ambaye hukufanya. Ikhwani fillah, kumtubia Mwenyezi Mungu ni katika amali ambazo zitatufanya tupewe msamaha. Hizi ni mambo ambayo yameambatana baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala.